Bonjour famille. J'ai un sujet itakusaidia. Pourquoi se marier? Ani Mswahili, juu ya nini kuoa ama kuolewa? Juu ya nini uko nataoa? Juu ya nini? Au juu ya nini unataolewa? Juu ya nini? Niko na dawa, niko na réponse yenye na mie ni Roho Mtakatifu. Juu ya nini tunaoaka ama tunaolewaka? Hii réponse, hii question ukaiposer na mwalimu wako hawezi kupata jibu, hawezi pata jibu. Mtu yoyote hawezi pata jibu kwa hii réponse isipokuwa tu Roho Mtakatifu. Na mimi alinizungumzia nikusaidie. Eske ushaikala na ule garçon unamuuliza juu ya nini unanipendaka? Unekala na ule fille juu ya nini unanipendaka? Juu ya nini unataolewa na mie? Juu ya nini unataka nioa? Juu ya nini unataka olewa? Juu ya nini uko pressé niolewe, niolewe? Juu ya nini? Juu ya nini unataoa? Juu ya nini? Pourquoi on se marie? Point d'interrogation. Juu ya nini tunaoaka, tunaolewaka? Unayajua nini bafille banaprésentaka machoix? Akwe garçon wa mfupi, akwe wa mrefu, wa mafavoris, akwe wa mo géante, ba master na bakwe fille wa hivi wa hivi, akwe mwenye alisoma. Ile yote ni mapenzi njo inawasumbuaka. Ile ni mapenzi. Na ukaolewa na mtu ama ukaoa na mtu juu ya mapenzi, mtaachana. Juu ya nini tunaoaka? Juu ya nini tunaolewaka? Juu ya nini tunapendaka tukimbilie ndoa? Réponse iko moya. Acha nikuulize. Bamingi batanipatia jibu, wanasema, oh, mi naoaka, mi nitaoa juu tu nizale. Juu tu uzale. Maake ukakosa mtoto utadivorcer. Maake ukaolewa ama ukaoa unashikuta haupate mtoto, utadivorcer. Na nikwambie hauoake juu uzale, juu unapashwa zala nje unalea mtoto. Mwingine anasema mi naoaka, nitaoa ama tunaoaka, tunaolewa juu tuheshimishe baparents, tuheshimishe bazazi. Ah, manake ukisha tu oa ama umeolewa, baparents wameheshimika, ukakutana vitu vinakucompliquer, banaanza kuambia, oh, mamako ni mulozi au babako ni mulozi, wanakuambia vile déjà utadivorcer juu hawaheshimishe tena baparents, haheshimie baparents. Mwingine ataniambia, oh, mimi naoaka au nitaolewa juu nikuwe na respect, nikuwe na heshima, kila mtu aniheshimie. Batakuwa na bague, oh, bananiheshimia, ule papa bananiheshimia. Nanjiko na respect kushinda bapadiri, mbona habaolewaka? Mbona habayaoaka? Nanjiko na respect kushinda bamasere, mpaka baprezida banaheshimia bamasere, mbona habaolewaki? We muko asema unataolewa juu ya respect. Bapadiri, nanjiko na heshima kushinda bapadiri, mbona habaoaki? Wende mukuvaka kama unapenda ukuwe pasdi, ukuwe na unataolewa juu ya respect. Cela veut dire siku utakosa ile respect, habata kuheshimia yako, utadivorsaka. Mwingine atakwambia, oh, mimi nataoa, mimi nataolewa juu tu ya nipate nibarikiwe. Oh, mtu akisha kuwa wawili tutakuwa na changa, tunatafuta franga, tunazitafuta, tutabarikiwa. Hakuna millionnaire mwenye haiko jeune, bote ni bamariés. Unashikoroga. Manake siku unaoa unakia jikuta contraire ya vile viko muweye havifanyike, utadivorcer. Unajikuta mwenye uliolewa naye ni kimbirikitio kuficha na sanfra, au uliolewa na mwanamke kahaba, shetani, mwizi, anakuwa na kuiba, njoo anaanza jenga kwao, manake utadivorcer. Bapatron mingi, bapetits mingi banenda Dubai hapa nje, ingelikuwa ni kuoa juu ya kutafuta franga, ni kama bashaoa. Yeye anakuambia kusema nioe, umwe mimi natafuta tu franga, mimi nabakia célibataire. Mwingine atakia kuambia, oh, mie mimi naoa au mimi naolewa juu tu ya sexe. Je vais te dire que c'est faux. C'est faux, le sexe n'a jamais consolidé le mariage. Le sexe n'a jamais solidé aussi le mariage, jamais. Ingekuwa tunaoaka juu ya sexe, make cela veut dire que awezi enda tosheka huku nje kubambaraga. Oh, nijiheshimishe, nikuwe na mke mumoya, nikuwe na mke mumoya. Siku atakugangiaka na kuima.
Question mark kwa akili. Cela veut dire utaendaka nje utaanza divorcer. Anakwambia non, je ne veux plus vraiment au moins un mois, vraiment sitaki, iko macolère, anakugangia. Cela veut dire que utadivorce, utatoka nje kubaliolewa juu ya sex. Siku utakuwa déçu au siku anagonjwa sida, anagonjwa, anapata malali moya hivi yenyewe namwambia nono, makuta divorce. Le sexe n'a jamais été pour le mariage ase kuolewa. Mwingine atakwambia oh, ni juu tu ya mingi, maraisons ziko mingi. Kam kila raison ya utapuse, niandikie yo mu commentaire, ndakwambia que ce n'est pas pour cette raison là. Munifuate bien. Mwingine atakia kwambia mimi nataolewa na ule fille juu iko na mataille, iko très belle kabisa, belle de taille et de figure. Siku atagonjwa, jua kama mwili unaweza olewa na mwanamke ni mwembamba, ulimupenda na ni mwembamba sana, fika mbunyumba na kuwa patapufu saba mama abirai munene kabambi mako tamkimbia, unaenda tafuta tena wale wa kugonda shwa zako. Unaweza olewa na mwanamke alikuwa munene patapufu, nasema nilimupenda jo ile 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 sana, fika munyumba na pwaya. Cela veut dire que utamuacha, unaenda tafuta wenye balikuwa kuile guu yako. Unasema mimi naolewa na ule garçon parce que niko très beau, wa mafavori, iko très beau, iko géant beau gars, iko na anakula chuma. Sa tagonjwa anakuwa mioto, anaisha. Cela veut dire que utaachana naye, ulimupenda juu ya ile. Unapendana na fille mwenyewe anakuambia iko très belle jolie, maki angalia mata sana, gonjwa vinaisha vile vyote. Au akishazeeka, anazeeka sura iko na gunjama, sutamuita mzee, unasema unda tafuta ba jeune. Cela veut dire réponse. Avant nikupe réponse, unajua batu mingi biko wanakuwa na problème ya kupenda. Vile vyote vye nimesema, ukaolewa na mutu juu ya vile, ujue kama uko nasumbulika na mapenzi. Mapenzi njo nakupuse uolewe ama uowe. Mtu anaowaka ama anaolewaka, réponse ni moya, juu ya upendo. Ukauliza mtu wewe unataolewa, unataniowea juu ya nini? Unataolewa juu ya nini? Kwa kitu wanaita upendo. Upendo iko tofauti sana na mapenzi. Acha nikusaidie, nikufungulie. Nianze kwanza na mapenzi. Unaona vile vyote vyoliona ni iko très beau, iko na gari, ule anaeneza condition zangu, ule ile yote ni mapenzi. Mapenzi ni yenye na reflectaka vya nje, kisha inakuya influence moyo, njo mapenzi. Donc vya nje inaona nje, inatamani, inafurahia, njo mapenzi. Kisha inaaffecte moyo, kisha ina influence moyo, moyo nayo inajikuta bo mapenzi imefurahia, ngwana mie basi nipende. Ile ni mapenzi. Uliona vitu ulitamani, ulisema nilifika d'ailleurs c'est un beau garçon, c'est d'ailleurs c'est un beau, c'est une belle fille, kwa alisoma, ile yote ni mapenzi. Ile inaenda affecte moyo, moyo nayo inapenda. Sasa mapenzi ikisha affecte moyo, moyo inagonjwa kupitia mapenzi. Siku unaachika, njo unaanza sikia watu banakuwa na malali ya moyo, malali ya moyo. Njo nenda sikia mtu ameharibika, njo nasikia mtu anajinyonga, njo nasikia mtu anakuwa na muperdiction. Ile ni mapenzi vyenye unaona, unaenda kwa mtu, unaolewa na mtu, unaoa mtu jutu ya mapenzi. Ile ni mapenzi bile vyote. Sasa mimi nakupoze question avant nikupe réponse ya pourquoi tunaoa au tunaolewa, pourquoi unaoa au unaolewa. Haujiulize we peke, unaenda ona kahaba, kahaba ye peke anaolewa, we mwenyewe ku maombi unaomba sana, unakosa ile bunyumba. Unasha ule na anaolewa. Deuxième partie,